Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza utazame hii video ambayo imefanywa na Citizen TV, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Tazama.
The revised fees, charges and levies on services offered by the Department of Immigration and Citizen Services, published on November 14, 2023, have taken effect. In a memo sent to regional coordinators from the Interior Ministry dated February 29th, the government officers were directed to ensure compliance. In the revised charges, Kenyans applying for an identification card which was free will now pay 300 shillings. If you happen to lose your ID, then you will have to part with 1,000 shillings up from 100 shillings. A birth or death certificate will now cost you 200 shillings up from 50 shillings. For late birth or death registration, one will be required to pay 500 shillings from the current rate of 150 shillings. Woe unto you if you're planning to leave the country soon for foreign travel. Charges for new passports have been raised by 75%. For an ordinary passport with 34 pages, which was previously 4,500 shillings, a new applicant will have to pay 7,500 shillings to get the document. For the 50 pages, one will part with 9,500 shillings from 6,000 shillings, while those in need of passport booklets with 66 pages will pay 12,500 from 7,500 shillings. To replace a lost or mutilated passport, you will have to pay 20,000 shillings from 12,000 shillings and 10,000 shillings respectively. An express passport will cost you 30,000 shillings. In the revised charges, to regain your citizenship once you renounce will now cost you 10 times more from 5,000 to 50,000 shillings. It will cost you the same amount for reunification and for getting citizenship for your spouse from East African Community countries. For those visiting the country, a single entry visa will cost you $100 from the previous $50, while a multiple entry visa will now cost you $500 from $100. A transit visa will now cost $50 from $20. For those applying for permanent residence for Kenyan children born outside the country and in countries which do not allow dual citizenship, one will pay 750,000 shillings from the current 500,000 shillings, while spouses to Kenyan citizens will part with 150,000 shillings from 50,000 shillings.
So mtazamaji, hiyo ni serikali ya Hustler sasa ambayo iliingia mamlakani, serikali ya mama mboga, watu wa mkokoteni na watu wa chini. Ndio hiyo sasa inaongezea pesa vile umesikia mtazamaji wangu. Nataka tuangalie hii story kwa undani tena zaidi, lakini kidogo tu kabla sijakufahamisha zaidi na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room mbili lakini iwe imetengenezwa na Team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10. Tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba.
Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi.
Maji nataka
Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge ya 100, lakini pia wale ambao wanafanya zaidi ya hiyo 100. Hii ndiyo wiki ambayo tuna hope kwamba tutaimalizia by Friday hii wiki ama by Saturday ama Sunday tutakuwa tunasema kwamba tumemaliza hiyo project kama Team Jtany Daily Politics. Kwa hivyo yote ambaye amebakia hajaweza kupata nafasi ya kuchangia, nafasi bado iko, unaweza ukachangia kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata, lakini pia hiyo nyumba iko karibu kumalizika na tutahitaji vitu kama mlango, dirisha, viti, kitanda. So chochote ambacho unaweza kusaidia hiyo familia unaweza ukachangia kupitia hiyo namba ambayo umeiona hapo, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, na lakini pia atazidi kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji wangu, tukirudi upande wa politics, mtazamaji wangu, umeona serikali ambayo ilikuwa inadanganya Wakenya kwamba ni serikali ya hustlers. Sasa unaweza ukashangaa serikali ya hustlers ndio inaendelea kuwafinyilia hustlers tena zaidi. Kureplace kitambulisho ilikuwa ni shilingi 100, sasa hivi ni 1000. Na hata ni vile Baba Raila Odinga aliongea ongea, walikuwa wanasema kwamba iwe 1500 ama 2000, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa zaidi, ni kupunguza, walipunguza mpaka shilingi 1000. So ukipoteza kitambulisho sasa hivi, mtu wa bodaboda ama tuseme tu mtu wa mkokoteni, au watu ambao wanapata 20, 10, 50, yule ni hustler kabisa. Anasema kwamba kuna rais hustler, aje apoteze kitambulisho chake. So ukipoteza kitambulisho utakuwa unahitajika tena utafute shilingi 1000 ndio uende kureplace hiyo kitambulisho. Unajua 100 at least mtu angeweza kupata tu kwa urahisi 100, kwa sababu kuna mtu hiyo 1000 unaweza ikafanyia kazi hata siku 3 4. Alafu umwambie sasa hiyo yote iende kwa kureplace kitambulisho, alafu useme kwamba kuna serikali ya hustlers ambao tuko nayo. Hiyo si itakuwa ni kama tunajidanganya kwamba eti tumeongozwa na hustler. Hustler ambaye birth certificate inaongezwa pesa, yani marriage certificate, kila kitu imeongezewa pesa. Alafu cha kushangaza hizo pesa zote ambazo anaongeza tax nini kila kitu, lakini hakuna kitu bado tunaona kinafanyika. Hakuna project inafanyika, hakuna maendeleo tunaona inafanyika. Sasa unaweza ukashangaa hiyo pesa inaingia kwa mifuko ya kina nani? Kwa sababu kiukweli ile tax ambayo Wakenya wanakatwa kila siku na pesa zingine ambazo zinaongezewa fee kama vile umeona, Kenya ingekuwa sasa hivi tunasema kwamba kuna project kubwa inaendelea upande wa Nairobi, kuna project kubwa inaendelea upande wa Kiambu, upande wa Kajiado kuna project kubwa inaendelea, sehemu ya Mombasa kuna project kubwa ambayo inaendelea. At least tungesema kwamba yenyewe serikali inawakata Wakenya pesa, lakini tunaona kuna vitu zinaendelea kufanyika. Haya, hebu niambie ni project gani ambayo unajua William Ruto ameianzisha kutoka wakati aliingia kwa ofisi? Wacha zile Uhuru Kenyatta aliachia, kwa sababu hizo ndio amekuwa akimalizia, alafu anajigamba ama wanajigamba kwamba wao ndio wamezimalizia, alafu wanakuja kuzifungua, kuzilaunch, zingine wana relaunch ambazo zilikuwa launched miaka ya zamani huko 2018, 2019 na ministers wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta yeye hakuwa ana launch kila kitu. Shule anaenda ana launch. Vitu zingine alikuwa anaachia minister, kama ni shule anaachia waziri wa elimu, anaenda anafungua. Lakini hii serikali ambayo tuko nayo ya hustler, hata choo wanaweza wakaitengeneza choo kwa soko na wakaenda ku launch. Unaona president na deputy president wameenda hapo kabisa kabisa, wanaenda kufungua shule. Wanaenda kufungua choo. Wanaenda kufungua kitu kadogo tu ambayo governor anaweza aka launch ama waziri, lakini wanafika pale. So zile vitu ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa haendi kufanya hivyo, mawaziri ndio wanaenda ku launch, yeye anaenda ana renovate kidogo, anamalizia malizia mali ilikuwa imebakia, alafu wanakuja wanazifungua tena. So Hakuna, huwezi niambia kuna kitu ambacho kimefanyika sasa hivi wakati wa utawala wa William Ruto ameanzisha akamalizia, isipokuwa tu hii mambo ya housing. Hii mambo ya nyumba tu ndio naona zinajengwa jengwa. Hakuna kitu, hakuna project nyingine kubwa ambayo inafanyika. Alafu ndio wao Wakenya wanalalamika kila siku kuhusu ushuru kupandishwa, ndio Wakenya wanalalamika kila siku kuhusu gharama ya maisha imepanda. Ndio hiyo sasa hizi fees zimeongezewa, kununua kitambulisho, birth certificate, death certificate, marriage certificate, hizo certificate zote sasa hivi hata kuna zingine imeongezwa na 50%, 70%, 20%. Unaweza ukashangaa hii serikali mbona inahitaji pesa sana, wanataka kupeleka wapi hiyo pesa? Kwani mbona serikali ya Uhuru Kenyatta ilioperate tu, kitambulisho ilikuwa ni shilingi 100. Serikali ya Kibaki the same same. Sasa imekuwaje wakati wa William Ruto ndio anataka kuongezea hiyo fee? Anataka kuongeza ndio iwe nini? Ama anataka kuongeza ndio hiyo pesa iende wapi? Anyway, hebu mimi niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, kwa sababu saa zingine huwa unashangaa William Samoei Ruto wakati alikuwa kwa campaign, wakati alikuwa anasema kwamba anataka kuangalia mambo ya vijana, mambo ya hustlers, mambo ya watu ambao hawajiwezi. Hivi ndio alikuwa anamaanisha, mtazamaji wangu, kuongezea tena tax? Ama alikuwa anamaanisha namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia na kuomba usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nawaomba msichukue sekundi yenu moja ama mbili muweze kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Tukutane tena video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye.